FM. Bwana PS, karibu tena kwa mara nyingine. Hebu nikuulize, tutapimwa DNA kweli ama hii ni kasumba tu ambayo tunaiona kwenye mitandao na ni gumzo mtaani?
Asante.
Hii DNA ni nini haswa na inaambatana vipi na huduma namba, na ni vipi serikali imeamua kwamba jamani, wananchi tuanze kuangalia DNA, na ni DNA ya kila mtu, wananchi milioni 50 ambao watakuwa wanaangaliwa, watoto wangu, bibi yangu, mimi, sitasambaratisha jamii zetu?
Unajua Alex, ukishataja DNA na watoto kwanza wale illegitimate, iko wanaume wengi sana wanatoroka. Lakini nataka niseme hivi.
Watoto wangu wa nje wataanza kujulikana.
Nataka niseme hivi.
Ndio.
Hata tukifikiria tu kwa dakika moja, tuseme unajaribu kuchukua damu ya watu 50 million, utaweka kwa store gani?
Ndio. Ndio. Yes.
Utaweka kwa muda gani? Unajua iko hii gumzo ya mtaani yenye saa zingine ina maana kabisa.
Yes. Okay.
Sisi kama serikali hatuna haja yoyote kabisa.
Yes. Yes.
Hata ukiangalia hii pilot tumefanya, juu vile pilot imefanywa, hivyo ndivyo tutafanya registration.
Yes. Mm. Mm.
Hakuna mtu yeyote aliitishwa DNA na hakuna mtu yeyote tutaitisha DNA na wala hatuna haja ya kuitisha DNA.
Okay.
Kwa hivyo hatuna haja. Unajua tumeona hii gumzo mtaani ni nyingi. Hata nimeona kwa mtandao iko kadi moja inazungushwa hapo, imeandikwa huduma namba, iko hata na expiry date.
Yes. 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 Yes.
Gumzo mtaani. Sisi kama serikali hatujatoa kadi yoyote.
Hakuna, umeniambia hakuna huduma namba yoyote.
Ile saa hii hakuna. Ile ni kadi fake kabisa. Fake, fake, fake.
Okay.
Hata fake kushinda fake.
Okay.
Juu sisi hatujatoa kadi yoyote.
Okay.
Ile majaribio tunafanya, ukishaenda pale kwa registration officer, atachukua information yako, alafu akupei kadi, atakupea slip.
Yes. Mm. Mm. Mm.
Tukishamaliza ile inaitwa collation of data, baadaye tukisafisha ikue safi, ndio baadaye tutarudi tukupee kadi.
Yes. Yes. Mm.
Lakini wakati huu hata hatuja design hiyo kadi.
Hata haijulikani itakaa vipi.
Ile unaona kwa mtandaoni ni fake na hakuna kadi kama hiyo.
All right.
Alafu ya pili niseme, hii program ni program ya serikali ya kutengeneza baseline data.
Ndio.
Baseline data, juu sisi kama Wakenya lazima tuendelee kuambiana ukweli.
Mm. Mm.
Ile registration data yetu tuko nayo ni polluted sana, iko na uchafu. Ni mara nyingi umeenda ukapata mtu ako na ID, picha si yake.
Mm. Mm.
Unaenda unapata kwanza, unakumbuka wakati wa tukikaribia uchaguzi, hata iko waheshimiwa wengine alikuwa hata ako na ID lakini kwa register hiyo ID namba si yake.
Na
Na tunajua kwa hii nchi ile safari tumetembea ya registration ni safari haijakuwa safi sana.
haitambuliki. Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa ni lazima kama serikali tuseme kabla tutengeneze ile digital register, na ile kitu nataka tuelewe ni digital register, ni lazima tukuwe na baseline data yenye sisi wenyewe tumechukua na tukaona ni safi, baseline.
Ndio. Ndio. All right.
Sasa hiyo ndio program ya kwanza. Na ukienda pale kwa baseline data, ile kitu tunataka kumatch ni uso yako na fingerprints zako, vidole 10.
Ndio. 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 All right.
Hatuchukui kitu nyingine, ni picha yako na vidole, fingerprints vidole 10, na hatufanyi kitu ingine yote.
All right. Ndio.
Ile information tunakuitisha ni ile information ya kawaida, tunakuuliza jina yako.
Ndio. Ndio.
Serikali inajua jina yako, lakini haijawahi kuona wewe kwa hii digital platform. Ndio tunataka ulete hiyo uso.
Ndio. Ndio.
Ndio ukituambia jina yangu ni Alex na uso yangu ndio hii na vidole zangu ndio hizi, tunaiweka kwa register moja.
Ndio. Mm. Mm.
Alafu wewe ushatupea information nyingi sana kwa maisha yako.
Mm.
Umeshaitupea information ukichukua NSSF, ukichukua NHIF, ukichukua KRA.
Ndio. Kweli. Mm.
Ile kitu rahisi wa Kenya wanaweza expect ni tutakaa kwa room moja tuangalie kuangalia hizo data. Alex ni huyu ako na hii KRA.
Mm.
Lakini ile data yote juu tumeanza pale kusema tuko na data polluted kabisa.
Mm.
Tunataka kuisafisha.
Mm.
Ukisha kuja hii tunafanya kuanzia March 15.
Mm. Mm.
Tukishamaliza hiyo tuchukue data yako. Tunaiweka kwa digital platform.
Mm.
Kwa maisha yako yote, ukienda kwa huduma yote ya serikali, hakuna siku utaambiwa tupee picha.
Mm. Mm.
Juu tuko na digital photograph yako.
All right.
Hakuna siku utaambiwa tupee fingerprints. Juu tuko naye. Hakuna siku utaulizwa KRA pin yako ni gani. Juu tuko naye.
Mko nayo.
Sasa wewe utakuwa unapewa huduma bila ukiweka fingerprint vitu zako zote zinajileta, ama ukieleza ile huduma namba vitu zako zote.
Wewe ni uweke fingerprint tu, zinajitokeza, zinajileta.
Kwa hivyo inamaanisha serikali tutakuwa na information ya wananchi wetu ile accurate. Na hii si jambo ya kwanza ati Kenya ndio ya kwanza. Tunajua Marekani wako naye, Rwanda hapa wako naye, Nigeria wako naye, South Africa wako naye. Sisi wenyewe tunakuwa suspicious kwa kitu nchi zenye zinaendelea washaanza kufanya, na ndio unaona planning yao inakuwa ya juu sana. Hali ya juu juu wako na information. Hakuna kitu inaweza pita data kwa planning.
Wakristo wanasema kuna ile alama ya 666, hizi ni siku za mwisho. Sasa serikali ukishajulikana ni kama mnaturegister na alama moja na namba moja na mnatuweka katika hizi siku za mwisho za 666.
Unajua mimi si mhubiri, lakini iko vitu zingine za kushangaza sana. Watu wakisoma Biblia wanaanza kuinterpret vile wanataka. Wakati tulikuwa tunachukua kipande, kulikuwa hakuna NSSF, kulikuwa hakuna NHIF, ilikuwa tu ni namba ya kipande.
Yes. Yes.
Mbona hatukuwa tunasema hiyo ni 666? Sasa juu tuko na nyingi na tunataka kuzifanya moja. Unajua tulianzia DNA.
Yes.
DNA tukaelezea hapo, akaona kweli hapo tulikuwa ni gumzo mtaani, hapo tumekosea.
Hakuna, ni gumzo mtaani, ndio.
Sasa tukakuja 666 juu tunajua pale Wakristo ukiwashtua na 666 wataanza kuona ni kweli.
Ndio.
Lakini nataka kuuliza, Rwanda hapa ni 666, South Africa hapa ni 666, nchi yote, hata ukitaka kusafiri, si iko ile namba hata unapewa kwa airport ya kungojea ni 666.
Ndio.
Kupewa namba si kumaanisha ni 666. Juu nataka mtu anielezee njia ingine ya kupangisha watu laini isipokuwa namba. Hiyo ndio njia inajulikana kutoka hii ulimwengu iumbwe.
All right. Tunarudi katika muda mfupi ujao, msikilizaji. Zimetimia saa 1 asubuhi, tuko naye PS wa Interior Ministry Karanja Kibicho.